Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi mawala ma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kuziomba sala na salamu za Allah kumfikia kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake pia na kila atakayefuata utaratibu wake. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika kundi hilo, Allahumma amin. Twahusiana juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, hakika wamefanikiwa wale ambao watakaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ndani ya mwendelezo wa darasa yetu juu ya fadl talib alilmi wa adabihi, fadhila za elimu na adabu za talib alilmi anazotakiwa kupambikana nazo, kujulikana nazo sifa, bado tukingali katika uwanja wa kutaja thamani na ubora wa elimu na wale wanaoibeba elimu. Tulianza na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni aya kuonyesha Mwenyezi Mungu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, ikaja yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ti alhikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kamalizia mpaka mwisho kwa nyingi tu, inama yakhsha Allah min ibadi ulama. Tukagusa athari au maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nabawi nyingi kabisa. Miongoni mwa hizo ilikuwa ni kauli ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu aliyosimulia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mathalu ma ba'athani Allah min al-ilmi wal-huda kamathali al-ghaithi al-kathir, kama vile mfano wa mvua kubwa ambayo imenyesha ardhi. Kwa bahati nzuri ardhi ile ikawa imegawanyika makundi matatu. Hii kundi la kwanza ardhu nakia, ardhi iliyokuwa nzuri yowevu inayopokea maji pia na kushiba yenyewe, pia ikaotesha mimea kwa ajili ya viumbe wengine na majani. Ikawa kuna ardhi ya pili ambayo ni jadba, ardhi ambayo yenyewe hainywi maji bali inashika maji, fatumsikul ma. Wakanufaika viumbe mbalimbali kwa kulima na kunywa, kuoga na kufanya mambo mbalimbali. Na ikawa ardhi nyingine ni malsa, ardhi ya jiwe la tarazo ambalo yenyewe haikubali kunywa maji kwa maana ya kuruana, na pia haimshiki mwingine. Na hii ni mfano wa wale watu wabaya kabisa wasiotaka kutazama elimu kwa maana ya kuisoma wanufaishe wao na pia kuwanufaisha watu wengine. Leo tukawa tunatazama aqwalul ma'thura fi fadli talab al-ilmi عن الصحابة والسلف الصالح, kauli zilizokuwa ni mathura zinazotaja ubora wa kutafuta elimu au talab alilmi. Kauli hizi zikiwa zimenukuliwa kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wema waliotangulia. Kauli hizi ni kutoka kwa masahaba na kauli zana na wema maaima mbalimbali juu ya kutaja fadhila za elimu na thamani yake. Miongoni mwa hizo, an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kauli iliyopokelewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba hakika yeye amesema, al-ilmu khairun min al-mal, elimu ni jambo lenye thamani, jambo kubwa kuliko mali. Japokuwa kwa mtazamo wa watu wa kawaida na wajinga wanaona mali ni bora kuliko elimu, lakini elimu ni bora kuliko nini? Kwa nini? Alilmu yahrusuka, kazi ya elimu ni kukuchunga wewe. Wa anta tahrusu almal, na wewe ndio unachunga mali. Elimu inakudhibiti na kukuchunga wewe, alafu pia wewe unachunga nini? Mpaka wazee wakasema mali bila daftari Yapotea bila habari. Almalu bila daftar yaghibu bila khabar, mali isiyodhibitiwa na maandishi na elimu inapotea bila ya ujuzi, bila ya habari. Kwa hiyo kazi ya elimu ni kuchunga mwanadamu na vyake alivyo navyo. Kwa kutumia elimu ndio wanachunga mali. Nasikia kuna mkaguzi mkuu wa serikali, kazi yake ni kuchunga mali za serikali zisifanye nini, zisipotee. Kwa hiyo elimu ndio inayochunga nini? Alilmu hakim walmalu mahkumun alayhi, elimu ndio kiongozi msimamizi, na mali inasimamiwa, kwa maana inahukumiwa, inapangiwa na elimu, namna ya tasrifati zake, namna ya matumizi yake, itumikeje. Elimu ndio inatoa miongozo. Ma takhuzanu al-amwali, kwa wakati wao anasema wamekufa wazimbikiza mali, kina Karuni wakina nani wapenda kulimbikiza mali katika umma wa Kiislamu. Hapakuwepo na wahazini walimbikiza nini? Wabakia khuzanu ilmi, wamebaki wenye kulimbikiza elimu, waliokusanya elimu. Ayanuhum mafquda, kwa bahati mbaya wasaidizi wao, kwa maana watakaopokea jukumu hili ndio wanaokosekana, mafquda, hawapo. Fa ashkhasuhum fil qulubi mawjuda, na watu wake katika mioyo zao iliyojaa elimu wapo. Kwa hiyo ni kwamba wapo waliobeba elimu, lakini wanaotaka kuipokea elimu ile ndio wanaofanya nini? Wanaokosekana. Na kweli ushahidi wa mazingira unaonyesha kabisa, lisanu lhali afsahu min lisani lmakali, ulimi wa hali unasema kwa ufasaha zaidi kuliko mwani. Magenge ya mikahawa yamejaa, genge ya mipira yamejaa, genge ya draft yamejaa, magenge mbalimbali yamejaa. Genge la darsa la ilmu halina watu, ndio kama ayanuhum mafquda. Wasaidizi watakaopokea elimu hii ndio waliofanya nini? Wa ashkhasum fil qulubi mawjud, watu wenye elimu iliyobebwa wapo, wanatafuta kuwapa, wakiwa wako wapi wanaotaka kupokea? Hawapo. Na pia imepokea an Mas'ud radhiyallahu anhu kana yaqul, kutoka Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba yeye alikuwa akisema, idha raa shababu yatlubuna alilm, anapowaona vijana wanahangaika huku na huku katika kutafuta elimu, marhaban yanabi'u alhikma, marhaba marhaba, chemchemu za elimu, chemchemu za busara. Man yuta alhikma faqad utiya khairan, aliyepewa elimu amepewa nini? Khairi kubwa. Akiwaona vijana barabarani wanahangaika kupita huku kutafuta elimu, marhaba marhaban yanabi alkhairi, chemchemu za khairi nyingi, wa masabiha dhulmi, taa zitakazoondoza nini? Giza. Khilqanu thiyabe, ambao umekosa muda wa kunyosha nguo, mwenye nguo zilizokuwa hovyo hovyo, kwa maana muda wa kutana shati haupo. Jududul qulube, wenye mioyo safi, mioyo mizuri, mioyo mipya. Hubusul buyut, wafungwa majumbani, si watembezi. Raihanu kullu kabila, hii ndiyo manukato ya kila kabila. Likitaka izza watu wake wasome, likitaka thamani watu wake wafanye wasome. Haya ni maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa akiwaona vijana wanahangaika katika kutafuta nini? Elimu.
Yanabiu alhikma, ay anna ghaliba sifatihim, ay nyingi ya sifa zao, inshighalu bitalabi alilmi walmukuthu fi albuyut, wameshughulishwa sana na utafutaji wa elimu na kukaa sana majumbani, lilmudhakarati wadirasa, kwa ajili ya kufanya mudhakara na kujisomea. Tunakosa muda, muda haupo. Na nyinyi mnaona kama utaamua kupanga vipindi vyako na muraja, hakuna nini, muda hautoshi, ulikushanunuliwa muda wote, tubaki ni kulaumiana, mbona uonekani? Kweli hakuna na muda. Wa hadha yushghiluhum an alihtimami biinaqati thiyabe, na hili linalowashughulisha sana na wakaacha ule umuhimu wa kutafuta utanashati, yani kanzu zimenyoshwa nyoshwa, zimepigwa pigwa pasi, viatu vimepigwa pigwa kiwi, sio shughuli yao wasomi talabat alilm. Shughuli yao ni mudhakara, dirasa, tajawulu fi turuqati, kukatakata mitaa, tajawulu fi turuqati. Hakuna kimona talibul ilmu anahangaika hangaika mitaani, huyu sio talibul ilmu huyu. Kama yafalu ghairuhu min alshabab, kama wanavyofanya wengine katika vijana, kwa hiyo kwenye mabodaboda wako mitaani, wanapita huko wamepiga pasi mikogo nini, mabega yamepinda, mining'inizo nini. Talibul ilmu muda huo hana fursa hiyo, anaitoa wapi? Kabama kakabwa na elimu, kufa kupona, hana nafasi. Hivi ndivyo walivyotambulika kwa wema waliofanya nini. Mepokea tena kwa Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu akieleza na yeye kwamba taallamu alilm, jamani, someni nini? Fa inna taallumahu lillahi khashya, hakika kuisoma hiyo elimu kwa Allah tabarak wa taala ndio kunaleta uoga. Innama yakhsha Allah min ibadi. Taallamu alilma fa inna taallumahu lillahi khashya, hakika kuisoma hiyo elimu kwa Mwenyezi Mungu ni uoga, yani nakupa uoga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamjua Mwenyezi Mungu na kujua mipaka yake. Wa talabuhu ibada, na kuitafuta hiyo elimu kipindi chote unatafuta elimu unahesabiwa katika nini? Kipindi cha ibada. Umesoma, umepumzika, umelala, lakini kwa sababu uko shuleni unatafuta elimu unahesabiwa katika nini? Katika ibada. Wa mudhakaratu tasbih, kufanya mudhakara katika elimu yako unahesabiwa ni kama mtu anayefanya nini? Tasbih. Walbahthu anhu jihad, na kufanya bahthi kwa nyanja za elimu anahesabiwa ni sawa na mtu aliyekwenda jihadi fi sabilillah, yuko mbele ya panga, piga ni kupige. Wa ta'limuhu liman la ya'lamu sadaqa, kumsomesha aliyejua asiyejua ni sawa na mtu anayetoa nini? Sadaqa. Wa badluhu li ahlihi qurba, na kuitoa hiyo elimu kuwapa wanaoitaka hiyo elimu, wanaostahili hiyo elimu, qurbatan inda Allah, unahesabiwa na sasa mtu amejikaribisha mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kutoa chochote, kwa kufanya ibada yote ni qurba. Na ukitoa elimu kama hivi unahesabika umejikaribisha kwa nani? Ni ibada ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu maalimu alhalali walharam, kwa sababu elimu hiyo ndiyo yenye utafiti, yenye uwazi, yenye mafundisho ya halali na haramu. Kujulikana kwake ni kwa kutumia nini? Elimu. Bila elimu haijulikani halali wala haramu. Wa manaru subuli ahli aljanna, na ndio taa mwangaza wa njia ya watu wanaotafuta pepo ya Allah, wenye kutaka kwenda peponi.
Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu bihi tariqan ila janna. Kwa hiyo ukitaka kupata njia ya kuendea peponi, taa lake ni nini? Ni elimu, ndio tochi lake, itakuonyesha njia wapi pa kupita ili uipate pepo ya Allah. Wa huwa al-unus fi al-wahsha, elimu hii ni kiliwazo, ni rafiki anayekuliwaza fil wahsha, unapokuwa sehemu ya upweke. Ndio maana unaona wazungu, watu walioendelea, watu walio nini, waliosomea, waliostaarabika, kwamba akiwa sehemu yote hana kuzungumza naye, anazungumza nani? Chukua kitabu chake, Qur'ani yake, kitabu chake, anaanza kusoma Qur'ani, na ukisoma inakusemesha. Kitabu ukikisoma kinafanya nini? Kinakuzungumzisha, kinakuondolea wahsha, ule upweke. Unajiona uko ghaibuni, unajiona uko pamoja na wengine. Na maelezo Mwenyezi Mungu anakueleza moyo mwenyewe mpaka unalia. Kuna mwingine akieleza roho inafurahi, inatabasamu, inatamani kuyapata. Kwa ni mzungumzaji anayekuzungumzisha katika wahsha, anis anayekuliwaza. Unakuta mtu kajifungia ndani na simu yake. Siku hizi anis imekuwa ni simu Anacheka na kufurahi. Yeye mwenyewe mara ananuna anafurahi. Unamsikia anazungumza mwenyewe. Ni nini? Bwana, ni hatari. Ni hatari nini? Ndio kazi ya elimu. Wasahibu fil ghurba, ni rafiki katika nchi ya ugeni. Elimu ni rafiki yako unapokuwa kwenye nini? Ugenini. Huna jamaa, huna nani atakayeondosha ule ghurba tu, ugeni, chungu ya ugeni ni elimu yako. Huna mtu wa kuzungumza naye, lugha hamuelewani, kitabu chako kitakuzungumzisha. Kinafanya nini? Kitakuzungumzisha. Soma kitabu chako, stress zote zitafanya nini? Walmuhaddithu fil khulwa, na ni mzungumzishaji anayekuzungumzisha katika khulwa, unapokuwa umejiweka faragha pa peke yako sehemu nyeti, huyu ndio anayekuzungumzisha elimu. Wa dalilun ala sarrai wadharrai, na ni muongozo wakati wa furaha na majonzi, tabu na furaha. Uvukeje hii shida, matatizo yanayokusonga, elimu itakuonyesha namna ya kuvuka. Wakati wa furaha nini ufanye, nini hali iweje, elimu itakuonyesha usivuke mipaka namna gani ya kufurahi. Wasilahun ala al-a'da'in, lakini pia ni silaha nzito dhidi ya adui yako. Ni silaha nzito na ngumu kuliko ni elimu hakuna. Ukisikia nchi yote duniani na jidai ni mbabe, basi ujue imezidi nini? Elimu yake imekuwa kubwa zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo ana nyenzo za kisasa za kupiga, za kukupiga, za kukuhukumu, za kukuendesha ambazo huwezi kumgusa. Ndio unakuta vinchi vya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo sana, lakini vinasaitara ulimwengu, vina uongozi na kuutawala ni ulimwengu. Kiuliza nini vimetushinda? Wingi wa watu sio kweli, kubwa wa eneo sio kweli, bali imekushinda ni elimu. Unatoka na bakuli lako unakwenda kuomba huko, umeshindwa uchumi na kila kitu. Ukiangalia kwako una elimu, una liardhi likubwa sana, lina madini kila aina, mamito sampuli mbalimbali, mabahari manini, lakini unakwenda kuomba.
Saidia baba, saidia baba. Kanchi kadogo sana. Kwa nini? Kwa ilmu. Kamefikia hapo manazilul ula, nafasi ya juu kabisa, kametajirika, kana nini, kana kila kitu. Wewe na dude likubwa unakwenda kuomba mali unazo wewe, haujui cha kufanya, utazichimbaje, utazitoaje, zitafanya nini? Pabuhita usimekalia dhahabu. Dhahabu inafanywaje? Haujui faida yake wala inafanya kazi gani. Na ikibidi kumuuzia utamuuzia yeye. Elimu. Wazainu inda al-akhilla, na ndio pambo la fahari mbele ya mafahari. Hili ndio pambo la fahari mbele ya watu mafahari. Vaa elimu. Alilmu yazidu sharifu sharafa wa yarfa'u al-abdu al-mamluki ila majalisi al-muluki. Elimu inamzidishia mtu mtukufu utukufu zaidi, na inamnyanyua yule aliyekuwa dhalili mnyonge na kumfaa kuweka katika vikao vya watu watukufu. Kwa elimu yake anaingia kwenye vikao vya watu wakubwa, watu wazito. Wanamhitaji, wanafanyaje sasa? Wanafanyaje? Wanahitaji elimu yake, wanafanyaje? Hawawezi kuuliza ametoka wapi, ametoka wapi. Tunamtaka. Unajua, angalia wazungu walivyokuwa wanajua thamani ya elimu. Ndege ya kivita inanunuliwa mabilioni ya pesa, lakini ilivyotengenezwa, ikipigwa ndege rubani haokoki. Ikipigwa tu yenyewe na mtema chini na mtupa dereva huko, inapigwa yenyewe, inaungua, inakwisha. Ila dereva afanye nini? Rubani haokoki. Kwa nini? Hivi ni vitu vinanunulika. Ukienda dukani ukiwa na pesa utakwenda kufanya nini? Ukienda kwenye kampuni watatengeneza nyingine, wewe mradi uwe na hela. Huyu rubani unamnunua wapi? Kumwandaa ametumia miaka kumsomesha. Miaka. Huwezi kumkuta dukani tu ameshaundwa na huyo hapo rubani, haiwezekani. Lakini ndege utakwenda baada ya miezi mitatu unachukua ndege yako imeshakamilika. Rubani yule mtaalamu hatengenezeki hivyo, ni mamiaka. Umwanzishe nasari, mtoto sekondari, sio mpeleke wapi, peleke vyuo na vyuo, vyuo na vyuo, vyuo na vyuo. Unakuja yani mtu umetumika yani muda mwingi, sio gharama ile ya kwamba ya pesa, lakini gharama ya kumwandaa ni ngumu kuliko mitambo. Kwa hiyo huyu ana thamani kuliko ni sisi tunaelewana wazee. Yarfa illahu bihi aqwaman, anawanyanyua Mwenyezi Mungu kwa kutumia elimu makundi ya watu. Fajalhum fil khairi qadatan wa a'imma, akawafanya kwa elimu yao hiyo katika mlango wa kheri ndio viongozi na maaima kwa ajili ya nini? Ya elimu zao, wakawa ni viongozi na maaima, si kwa ajili ya koo zao wala familia zao wala kabila zao, lakini kwa ajili ya elimu zao wakawa ni viongozi wakubwa na maaima, tumaini la dunia. Tuktasu atharuhum, zinasimuliwa athari zao. Wayuktada biafalihim, Na matendo yao yakawa yanaigizwa katika kufanya nini? Kufanikisha mambo. Wayuntaha ila ra'yihim, na mwisho wa makimbilio ni kupata rai zao. Katika hili Sheikh Fauzani anasemaje? Na yeye ananukuu, qala Ibn Mubarak, qala Imam Shafi'i, qala Imam Ahmad, qala Al-Hanbali, qala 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 qala, ndio mwisho wa rai. Simulizi zao zinasimuliwa, ni elimu kwetu. Simulizi zao ni masomo kwetu, athari zao, matendo yao. Sisi wakati mwingine ni dini yetu, tunajifundisha kutoka kwao, lakini mwisho wa rai zetu ni kupata kutoka wapi? Rai zao ndio mitazamo yetu. Wa biajnihatiha tamussuhum targhubu almalaikatu fi khillatihim الصداقة والمحبة التي تتخلل القلب. Wanaopenda malaika katika nafsi zao, yani malaika wanawapenda hawa wasomi. Malaika akimuona msomi anampenda, ndani ya nafsi yake anampenda, anasikia raha kumuona. Wa biajnihatiha tamussuhum, na kwamba wazao wanawapangusa pangusa. Unawezekana unapanguswa na malaika hali ya kuwa mwenyewe ufanye nini? Hujui, lakini malaika anatamani akupanguse panguse kwa ajili yani ya hicho ulichokibeba, thamani yake. Japokuwa mwenyewe unawezekana ukawa hujui masa mbeba kitu gani hujui. Kama mathalan himari yahmil asfara. Yastaghfir lahum kullu ratabin wa yabisin, vinawatakia msamaha kila vilivyokuwa vibichi na vilivyokuwa vikavu, kila viumbe vilivyokuwa vibichi vyenye uhai na vilivyokuwa jamadi vikavu vinawatakia msamaha wasomi na wataalamu. Kuna jua kisha kunywa kahawa yake kalewa pale, wasomi wetu ndio kuni zetu. Inna lillahi wa inna ilaihi musiba. Wasomi wetu mzee ndio kuni zetu, ama shehe zetu ndio kuni zetu. Wapi? Nani hiyo lugha umeipata wapi? Na dalili gani? Na ushahidi gani? Yarfa'i llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Wewe unasema shekhe ndio kuni yako. Shekhe gani? Hiyo kauli umeitoa wapi? Misdaka ni kutokana na wapi? Na watu wenye akili zao wanakusikiliza. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wasomi wanaomjua Mwenyezi Mungu, wanaomsoma Mwenyezi Mungu akamjua. Lakini athibiti waljahiluna li ahli ilmi a'daan. Wahitanu fil bahri wa hawamu, hata machewa katika bahari na wadudu wa baharini wanawatakia msamaha wasomi. Hitanu ni machewa, ile misamaki mikubwa ya baharini, papa, nyangumi na mengine mfano wake, yani makubwa makubwa yanawatakia msamaha wasomi. Wasibau albari wa an'amihi, na wanyama wakali wa nchi kavu na wanyama hoa wanawatakia msamaha wana. Sibau ni wanyama wakali wale wenye kula nyama wawindaji. Wanaami ni hao wanyama wasiokula wenye kula nyasi, wanaotakia msamaha wasomi. Kwa nini? Lianna alilma hayatu alqulub, kwa sababu elimu ndio uhai wa moyo.
Min aljahli, kutokana na ujinga ambao ni umauti. Wa masabihu al-absar min adh-dhulmi, na ndio taa ya busara kutokana na ujinga, kutokana na dhulmi na giza la upotevu la ujinga. Uhai wa moyo ni elimu. Uhai wa moyo ni nini? Ni elimu. Yablughu al-abdu bil-ilmi manazilu al-akhyari, anafikia mja kwa kutumia elimu yake heshima, vyeo vya watu wa juu kabisa mbele Allah, wa darajati al-ula fi dunya wal akhirah, na daraja za juu kabisa duniani na kesho akhira. Kwa elimu watu wanapata vyeo vya juu, kwa elimu watu wanapata daraja za duniani na kesho akhira. Wenye vyeo vya juu ni wenye elimu kubwa, sio kisheria inatakiwa. Atafakuri fihi ya'dilu siyam, kufanya tafakuri katika elimu, kanukakao na tafakari au ni msomi na tafakari katika jambo la kielimu, inalinganishwa na mtu aliyefunga saumu. Wa mudarasatuhu ta'dilu alqiyam, kufanya mudarasa wa hiyo ilmu inalinganishwa na mtu aliyefanya qiyamu layl. Bihi tusalu al-arham, kwa elimu hiyo udugu unaungwa, unatengamaa. Wa bihi yu'rafu al-halal min al-haram, inafahamika halali kutokana na haram. Wa imamu al-amal wal-amalu tabi'u, elimu ndio imamu wa amali. Elimu imekaa mbele, amali zimekaa nyuma, zinaifuata nini? Elimu. Amali ni maamuma na ilmu ndio imam. Yalhamuhu suada, wanaithamini na kuitamani watu waungwana, watu wa maana, wale watu wazuri. Wayahramuhu au yahramahu al-ashqiya, wanaichukia na kuipiga vita watu waovu. Ukiona unaikimbia elimu, basi jijipimo ni wewe ni nani? Ni muovu, ni shaqiyun, moyo wako una matatizo. Lakini yalhamuhu, wanaikimbia watu suada, wasaid, watu watukufu, watu waungwana, sababu wanajua kwenye elimu ndio kuna kila kitu. Haya ni maneno Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Kuna maneno hapo chini Waqad rawa al-hadith min Muadh an turuq ukhra marfu'an ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, lakinahu la yasihhu marfu'an wa hasbuhu an yasila ila Muadh radhiyallahu anhu kama qala al-Imam Ibn Qayyim fi Miftah Dar as-Sa'ada. Wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na anatueleza Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba hakika yeye amesema, inna ar-rajula la yakhruju min manzilihi wa alayhi min adh-dhunubi mithlu jabali Tuhama, hakika mtu anaweza akatoka nyumbani kwake na akiwa yeye ana madhambi kama mlima wa Tuhama, Kilimanjaro tuseme Kigoma kwa Tanzania, ana mzigo mzito wa madhambi kama mlima wa Kilimanjaro. Tuhama amefananisha kule Saudia, Jabal Tuhama, Na sisi kwa hapa kwetu ili kukuletea maana kwa karibu, mlimwani au Mount Meru, yale milima makubwa. Thumma idha sami'a al-ilmi khafa, thumma idha sami'a al-ilma khafa, kisha akaenda darasani akasikiliza darasa ya ilmu, akajua ukubwa wa dhambi aliyokuwa akiifanya, kwa uwezekano ameshafanya kwa muda mrefu, ana mzigo mkubwa sana, akaingia hofu, akatubu, warajaa na akarejea, wataba na akatubu, fansarafa ila manzilihi, akaondoka kwenye darasa yake ile kuna nyumbani kwake, walaisa alayhi dhamb, ule mzigo wote kautoa, hana dhambi hata moja. Hii ndio kazi yani, ndio kazi ya elimu. Kaja mtu ana madhambi mazito makubwa yenye kutisha, lakini baada ya kusikia darsa akapata uoga, akarejea, kwa maana ya kurudi nyuma juu ya yale aliyokuwa akiyafanya, akidhani labda ni sawa sawa, na akamtaka Mwenyezi Mungu msamaha na akatubu, akaondoka kwenye halaka ile au katika darasa ile hali ya kuwa hana dhambi tena. Elimu imepangusha kila kitu, imemsafisha na kila kitu. Hapa ndipo utaona thamani na pawa ya elimu. Kwa ajili hiyo akatoa wito Amiri al-Mu'minin Umar radhiyallahu anhu, fala tufariqu majalisul ilm, jamani, msiyakimbii, msiyakwepe, msivikwepe vikao vya nini, vikimbilieni. Ndio maana mukhalafa, maana yake kinyume. Kimbilieni mkisikia sehemu kuna darasa, kuna ilmu, kimbilieni madamu ni ilmu sahihi. Kazi iliyonayo ilmu ni kazi kubwa mno, lakini kwa sababu ya ujinga tunakimbia elimu, tunakwenda sehemu za madhambi. Ndio maana kwamba aljahilu yamutu kabla, mtu mjinga jahili mshenzi anakufa kabla ya kifo chake, kwa maana anajua yeye mwenyewe mrangirangi umeandikwa danger, usishike. Bwana kaangalia, anakwenda kushika, pameandikwa usikamate, yeye anafanya nini? Sasa anajua mwenyewe. Kwa jahili anakufa kabla ya kifo chake, yani kwa maana anajua mwenyewe kwa ajili ya ujinga. Faqala aidan, na amesema tena Amir al-Mu'minin radhiyallahu anhu, ayuha nnas, enyi watu nyinyi, alaikum bililmi, jilazimisheni kwa hali na mali, mkipenda msipende, kuisoma elimu, kuikimbilia elimu. Fa inna lillahi subhanahu wa ta'ala ridaan yuhibbu, hakika Allah anayo nguo yake anayoipenda mno. Faman talaba baban min alilmi, yote atakayesoma atakayechukua mlango wowote miongoni mwa ilmu, raddahu Allahu biridaihi, Mwenyezi Mungu humfunika kwa hilo shuka. Fa in adhnaba dhanban, ikiwa atafanya dhambi, ista'tabahu lialla yaslubahu ridaahu dhalika hatta yamuta bihi, akiwa atakosea atafanya dhambi, ista'tabahu, yani kwa maana humsitiri, lialla yaslubahu ridaahu, isije akanyang'anywa ile shuka lake hilo, hata yamuta bihi, mpaka afe ndani ya hilo shuka.
Rudia hapo tusikie tena habari.
Anasema Amir Mu'minina, Mwenyezi Mungu, jamani, kimbilieni elimu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mfano wa shuka lake.
Faman talaba baban min alilmi, atakayesoma mlango wote miongoni mwa elimu, raddahu Allahu biridai, Mwenyezi Mungu humfunika hilo nguo hilo, humstiri. Fa in adhnaba dhanban, ikiwa atafanya dhambi, ista'tabahu lialla yaslabaha, atamsitiri, atamfunika, hatomnyang'anya hilo nini, hatomtoa ndani ya hiyo stara, hata yamuta bihi, mpaka afie humo. Lakini kwa ajili ya stara, yani unapata hilo stara kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo elimu peke yake ni vazi, ni heshima, ni stara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni wito uliotolewa na Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba watu wakimbilie elimu. Watu leo wanaikimbia elimu, badala ya kuikimbilia elimu wanaikimbia elimu. Wito ni mwingine, watu wanafanya. Faqala Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema Abu Darda radhiyallahu anhu, la an ata'allama mas'alatan, mimi kujisomesha au kusomeshwa au kusoma mas'ala moja, ahabbu ilayya min qiyami lailatin, inapendeza kwangu na jambo lenye thamani kuliko kufanya kiamu usiku mzima. Masala moja kuijua vizuri kwake ina thamani kuliko kusimama usiku mzima. Taabudan lillah. Yote hii inakuonyesha thamani ya elimu, kwamba elimu ndio imamu anakaa mbele yako, alafu wewe matendo yako yanakaa nyuma, yaongozwe na elimu. وعن الحسن البصري رحمه الله أنه قال: لأن أتعلم بابا من العلم فأعلمه مسلما، hakika mimi kusoma mlango mmoja na nikamfundisha Muislamu walau mmoja mlango huo, ahabu ilayya min an takuna lidunya kulliha, ni bora kuliko kuiwa na dunia yote fi sabilillah, nikaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yani akusanye dunia na madude yake yote, alafu kisha aitoe sadaka fi sabilillah, inazidiwa na mlango mmoja aliyosoma na akamsomesha mtu mwingine. Mnaijua dunia ni mnaijua dunia na vilivyomo? Mnasikia tu dunia, hamjaiona dunia. Sio ya mapagara haya, sio ukachukue ile Amerika na manchi 54, ukachukue sijui ile Asia na manchi yake yote, ukachukue Arabuni na manchi yake na mali zao na vitu vyao vyo. Wacha huko Afrika tu utashinda vichuguu. Yani mavitu yote yao ya fahari. Kuna sehemu ukishuka kama akili yako ya kawaida hivi haijawahi kuona, unaweza kujua bado peponi kwenyewe. Jamani, hivi hapa nipo duniani au ninaota? Wewe mtatembea mtaona. Hivi hapa ni duniani. Sasa kama dunia iko hivi, akhera itakuwaje? Kama pepo nyumba imepambwa hivi, hiyo pepo ya Mungu ina mapambo ya namna gani? Kuna zukhrufu wazee. Unaangalia nyumba hivi unasema jamani, hapana. Hii hata chakula kinazidiwa uzuri. Mapambo yote ya dunia yamemalizwa. Lakini unaambia vyote visagwe sagwe vitweko fisabili la vinashindwa na mlango huu. Mlango mmoja wa elimu. Bal Imam Shafi rahimahullah annahu qala laysa shay'un ba'da al-fara'id afdalu min talab al-ilm.
Hakuna kitu kingine chenye thamani kubwa baada ya faradhi za Allah alizofaradhisha kwetu kuliko kutafuta nini? Elimu. Ndio talabu ilmu faridatun ala kulli muslima, tafutaji wa elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu wa kike na wa kiume. Hii faradhi ilikuwa inatambulika na watu wema, leo wala sio suna wala mandubu. Tafuta elimu leo nini katika jamii? Yaani haionekani hata thamani kama inafanana na suna, hata labda mandubu haina. Jinsi watu wanavyotazama ni thamani ya elimu. Yaani ukisoma sawa, usiposoma ni ili mradi utakula ugali, utaendesha bodaboda utakula ugali, utavua migebuka utakula ugali, basi. Ananishinda nini? Yeye elimu yake ananishinda nini? Kwa kipimo gani? Cha mzani gani? Kwa kuuzia maharage. Elimu inapimwa kwa kipimo hicho. Wazi hata mizani inatofautiana. Mzani wa kupima maharage na mchele hauwezi kupima dhahabu. Eti kama kilo moja ya dhahabu na kilo, haiwezekani. Kila kimoja kina kipimo chake. Wama yadhakaru illa ulul albab, malabibi wenye busara ndio wanajua. Wama ma qila fi shani ilmi manzilati, ama yaliyosemwa katika nyanja ya elimu na shani yake na nafasi zake, min abiyati shi'ri, katika beti za shairi, fahuwa akthar min an yuhsar, ni mengi mno hayawezi kudhibitika. Wayajduru bina mathalan, yatupendeza tu mfano, anadhkura qawlu qail au qawlu sha'ir, tuseme maneno haya ya mshairi: mal fakhru illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahada adilla wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da. Hizi ni beti mnatakiwa muwe nazo jamani. Mal fakhr, hakukuwa kuna fahari yoyote illa li ahli alilmi, isipokuwa kwa watu wa ilmu ndio wanastahili kuwa na fahari. Kwa nini? Innahum, hakika hao, ala alhuda, juu ya muongozo, liman istahada, kwa anayetaka kuongozwa, adillaun, ndio madalali. Ndio maana kutaka nyumba tunatafuta dalali. Kwa ukitafuta pepo madalali ni wana maulama, ndio madalali. Pepo inapatikana wapi? Pati chumba peponi bila kupitia kwa madalali. Huna nafasi, unaipata wapi? Yaani umezuka unakozuka tu basi utafuta pepo. Mwenyezi Mungu ameweka madalali wake wapo. Wanatangaza bei ya pepo, thamani ya pepo inapatikanaje? Man faala kadha falahu aljanna, man faala kadha falahu aljanna. Alileta manabii wakaondoka madomo simsari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutangaza pepo, thamani ya pepo ya Allah. Wakasimama waliorithi nafasi zile. Ahlul ilmi adillaun, ndio madalali wajuzi wenye kujua pepo inapatikanaje, inapatikana wapi. Huwezi kwenda kufika kwenye mji ambao hujui, huwezi kuongoza kwenda sehemu kufika kwenye lengo usilolijua njia zake ni wapi. Sasa kuta tunakwenda njia ya Kagunga hiyo, kama tunakwenda Dar es Salaam, wapi na wapi? Waulize wenye kujua, fasalu ahlal ilmi in kuntum, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Mimi japokuwa sijui bwana, unidanganyi. Hai, adanganywe nani sasa? Mwenye kujua. Lugha za wapumbavu, bora ungekuwa wajinga. Jinga anaweza akasaidiwa, lakini mpumbavu asaidiwi. Dhalika jahulun fatruku, hili ni pumbavu bwege, liachwe, haliongozeki.
Na ndio majitu mengi tulionayo. Dhahaba an-nas wa baqa nasnas, alisema yule mshairi, watu wamekwisha ondoka, tumebaki na mijitu. Krimu yote ilishaondoka zake, tumebaki na scraper tu, mnyemwe. Mnyemwe unaungwa chakula gani? Bora ungekuwa usuku afadhali, ungeweza kuchukuliwa kidogo, una mafuta mafuta kidogo. Kisha kule mnyemwe wa chini hamna kitu, ni kumwagwa. Na hii ndio kizazi tulicho nacho. Hakijui thamani ya elimu, hakijui elimu ni kitu gani. Tutakuwa watumwa miaka nenda duniani na akhera. Man talaba al-ilmu fa alayhi wa man talaba al-akhirah fa alayhi. Anayetaka dunia asome, anayetaka akhera asome, anayetaka vyote viwili asome. Bila kusoma hakuna kupata dunia wala akhera. Akhera kwa sio kwa wajinga huko. Hakuna mlango wa wajinga kule akhera. Hakuna pepo ya pumbavu, watapitia wapi? Milango yote imefungwa, kuna nondo. Alaiha malaikatun ghilabun shidad. Mbavu huko, jinga wajinga kule. Acha. Kuja kungunyaga umejaa mnyemwe nini? Ah, huko. Sasa kibali chako elimu unayo? Elimu ya kujia huku unayo? Pasipoti ya elimu unayo? Sina, pita kule. Jicho lina swali, alijui kuswali, lina yani linafanya kila kitu, hakujui kupiga mbele nyuma, hovyo hovyo tu. Hakuna shekhe ibada ya mtu mjinga, hakuna shekhe. Kieleza watu wanatukana. Jamaa tunabidi tuambiane maneno ya ukakasi kidogo. Tu bwana umwa, tu bwana umwa, tu bwana umwa, ya Rabbi anapata taabu. Si elimu hakuna, kufuatilia. Tu bwana umwa. Nini tu bwana umwa, tu bwana umwa wapi? Miaka nenda miaka. Sisi tumeshakosea kwa muda mrefu. Bwana, mimi hata kama una elimu yako mhunidanganyi bwana. Ni mashehe ndio kuni zetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tuongoze. Ni maneno ya kusikitisha haya. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, na thamani ya kila mtu ni kwa kadiri ya vile alivyokuwa akifanya uzuri elimu yake. Thamani ya mtu inapimwa kwa uzuri wa elimu yake. Lakini waljahiluna li ahli alilmi ada, na wajinga siku zote kwa watu elimu ndio maadui zao. Ndio maana kupiga kelele hiyo, mashehe ndio kuni zetu. Ujue hili ni katika yale madude. Ni katika yale nini? Madude haya. Qala Imam Shafi'i rahimahullah katika diwani yake, la ilaha illa ma taf'al ma tasha wa tibu nafsan idha hakama al-qada, mpaka huko mwisho chini. Yaache masiku ya hukumu, yafanye anavyotaka. Wa tib nafsan, wewe kubali nafsi wewe fanye nini? Idha hakama al-qada, yanapohukumu. Tuko kwenye akhiri zamani hizi. Masiku ya akhiri zamani yanafanya kazi zake. Tulikuwa sisi tunakuwa tuko wadogo wadogo, tunasikia kila mzee mrani babu zetu, baba kuwa utayaona huko akhiri zamani ikifika huko. Siku hizi hilo neno sijui limeenda wapi. Akhiri zamani mzee mrani, mbona msemi tena akhiri zamani? Hapo zimeshafika. Paki zamani ilikuwa wanahadharisha sana akhiri zamani, lakini leo akhiri zamani ni neno tunawaambia watoto hawajui ni kitu gani. Eti mnajua akhiri zamani? Hamjui, ni msamiati imekuwa tayari. Taallama falaysa almar'u yuladu aliman, Anatoa wito Imam Shafi, someni enyi vijana, hakuna aliyezaliwa amefanya nini? Hakuna mtu aliyezaliwa ni msomi, hayupo. Hata Mtume kapigwa roba na Jibril kwa ajili ya kusoma, kuonyesha umuhimu wa kusoma, kapigwa roba. Sio roba la mchezo, roba la mbao, ni roba ngumu sana. Tunachekelea na kuona kama ni jambo la kawaida. Wewe fikia mtu ana miaka 40 mpaka anafika nyumbani anajifunika shuka. Nifunikeni. Unadhani ilikuwa roba ya namna gani? Hebu pimia kipimo tu. Chumbani mbio, na hata hivyo sio chumbani tu. Niwekeni na nguo. Nisimuone jamani, maana sio roba ilikuwa ya kawaida.
Na mtu mwenyewe jasiri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bwana. Alafu ampigwa roba mpaka anakimbilia ndani, dathiruni dathiruni zamiluni, funikeni, mbona maruerue yale ya roba aliyepigwa roba anamrudia, mnifunikeni sije kumuona. Wewe unapigwa fimbo mbili. Karibu ananionea. Haujaguswa hata kidogo. Mtu mzima wa miaka 40 anapigwa roba mpaka anakimbia. Anakimbilia nyumbani, naomba mke amfunike, anamfungie ndani. Unadhani ilikuwa ni mchezo? Ilikuwa ni ya kawaida? Na hakukosea. Sema nasoma, mimi sijawahi kusoma. Alisoma makosa, alikosea. Alisema uongo. Si nabii Rumia, sijua kusoma na kuandika. Sasa alikosea. Roba ya nini? Roba ya nini? Tena nzito kama hiyo. Ya nini? Alichosema ni halali kama mjasoma, mimi sijawahi kusoma, sikupitia shule. Ili jawabu ndio halitakiwi. Pigwa roba ya kwanza, soma, sijui kusoma, pigwa roba ya pili. Kwa maana wewe na umma wako, ili jawabu ili halifanyi nini? Halitakiwi. Sijui kusoma, halitakiwi. Naanza na wewe. Wewe sio mtume, na sio kuigiza, naanza na wewe. Si ndivyo ilivyo? Laqad kana lakum fi rasuli. Roba ameanza mtume, inazofuatia sunna ya mtume, sio sunna ya watu wake. Tunapiga kelele ya nini? Alikuwa anatakiwa kila anayesema sijui kusoma katika Uislamu aingizwe kwenye roba. Tandikwe. Sema tena. Ndio maana yake. Kama Uislamu umepiga vita ujinga toka hatua ya kwanza. Kabla ya Qur'ani haijaanza kushuka, Uislamu ushapiga vita ujinga. Si mtume kwa kama shaambiwa ikra na kusomewa sura ilikuwa imeshasoma. Ilikuwa bado Qur'ani haijasomwa. Jibril hajasoma nini? Hajasoma Qur'ani. Soma. Sijui kusoma. Unamenielewa? Soma. Kumbe unahitaji kuelewa wewe. Kunyongwa. Kuonyesha kama mimi kusema sijui kusoma na hasa Qur'ani ni kesi mbaya mno. Ni kesi mno, si jawabu la Muislamu. Limeanza kwa mtume kwamba anakataliwa. Khitabu li rasuli wa khitabu li ummati. Anapoelezwa mtume ndio maelezo umma wake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Imeanza kwa nani? Baada ya hapo Uislamu umepiga vita ujinga miaka elfu na eti bado Muislamu mpaka leo ni mjinga. Ilikuwa ni kwa fimbo, yani kwa kutandikwa tu, ni kiboko kwenda mbele. Pita kwenye kahawa ulishasoma sijui suna fimbo tu. Ndio ilikuwa sheria iwe hivyo. Sio khiari, sikusoma, sasa shule, unajua baba, ukisoma utafaidika sana. Hakuna kubembelezana. Daulatu ilmia, ummatu ilmia, ndio umeleta nuru, umeangaza dunia. Kama dunia leo inasherehekea maisha bora na utaratibu mzuri na kila kitu, vyote vimetoka kwenye Uislamu.
Falaysa akhu ilmin kaman huwa jahil, na ndugu aliyekuwa mwenye elimu hafanani na yule jahili. Thamani yao ni vitu viwili tofauti. Soma ndugu yangu Muislamu, hakika hakuna mtu aliyezaliwa amefanya nini? Na ndugu aliyekuwa na elimu ni bora kuliko aliyekuwa nani? Jahili. Wa inna kabira alqaumi la ilma indahu, na mkubwa wa jamii, kiongozi wa jamii asiyekuwa na ilmu, saghirun, ni mdogo sana, hana thamani. Idha iltafata alayhi almahafil, yanapomwingilia mambo ya kielimu, yanapomrejelea mambo yani almahafil, mambo makubwa mazito ya kielimu, anakuwa mdogo kama kamturuturu. Wa inna saghira alqaum, na mtu mdogo wa jamii, in kana aliman, akiwa ni msomi, kabirun, huyu ni mtu idha ruddat ilayhi almahafil, yanaporejeshwa kwake mambo ya kielimu. Ni kama vile mfano labda katika watoto wa mzee mmoja bani daktari, ewa na mtu anaumwa, tokea usiku ghafla mtu anaumwa, watu wote wanakuwa wadogo, bala anakufa nini, kama msheni fulani, jamani, baba wewe atakufa eh. Akiamsha tu aka kitu kadogo sana aka sio tatizo. Hey baba yuko acha kitu kadogo sana aka. Haya. Watu wote wamekuwa wadogo. Anabaki mwenye elimu ndio anabaki uwanjani. Wengine wote viatu ndaluga wametundika. Wako juu. Kimya. Someni wazee, ukiwa mdogo na elimu ni mkubwa, maana ya maneno haya Imam Shafi. Na mtu mkubwa hata akiwa hana elimu anakuwa ni katika manzili. Kwa elimu ni jambo kubwa, ni jambo la thamani, yapaswa kila mwenye akili na busara alikimbilie. Alifanya nini? Alikimbilie na alithamini. Kwa leo inshallah tutatua hapa ni maneno ya Imam Shafi, na Allah akitujalia wiki ijayo tutaanza adabu talibil ilmi, zile adabu zenyewe. Sasa hapa tulikuwa tunaangalia thamani ya elimu na matunda yake. Anatazama.